Sasa nini jamani? Nini? Ah! Mbona hivyo?
Hivi mwanaume, mbona huoni aibu wewe? Yaani hadi kula wewe unakaa unang'ang'ania kula. Ha, mume wangu. Wenzako mvua zikinyesha wanaenda kupanda shamba. Wewe kazi ya kukaa tu kugombania ugali hapa.
Sio kazi kwako kwa ugali.
Una haya eh?
Mwili wote huo bado unang'ania ugali jamani kweli?
Haya, mwili wangu unakuhusu nini wewe? Mwili wangu unakuhusu nini? Haya, mwili nakula unahusiana nini?
Sauti za Uswazi zinasimulia
Mimi nafanya hivyo hivyo, unajua mimi sinaga mbambamba, mambo mengi mimi sina. Na stendia pale nini jinsi gani, unajua bado miezi 3 Ramadhani ishi, mimi mtoto wa Kiislamu sio Davis logo tu.
kila nyumba ina kila moyo
Huyo mke wangu kwanza mchawi. Si unanielewa vizuri?
lakini wote tunaishi tukitafuta kesho njema. Sauti za Uswazi ndio sauti za maisha, mapenzi
Mimi nafanya hivyo hivyo, unajua mimi sinaga mbambamba, mambo mengi mimi sina. Na stendia pale nini jinsi gani, unajua bado miezi 3 Ramadhani ishi, mimi mtoto wa Kiislamu sio Davis logo tu. Huyo mke wangu kwanza mchawi. Si unanielewa vizuri? Ndio maana nikitoa tu kitu changu nikiwa nakula tunaanza ugomvi, tunagombana. Na nikiona tu nimetoa kitu na mimi, wewe unajua mimi napenda kushesha mwenzako. Sasa nikishesha tu ugomvi moja kwa moja. Sasa nimekuja kupewa kodi na mamangu mkubwa. Kaniambia huyu mke wako mchawi kwa sababu si mganga.
Wewe. Hapo unafanya nini?
Wewe unaona anafanya nini?
Hapo unafanya nini?
Wewe unaona anafanya nini?
Sasa nikwambie wewe.
Eh, hiyo ndio salamu.
Salamu kutoka babangu au? Kuna unatoka kule unakuja kutafuta ndo hela hizi unakuja kutafuta.
Wewe unamuelewa.
Hizi ndo hela unakuja kutafuta hizi.
Mimi simuelewi.
Sasa wewe si chizi. Wewe si chengu. Yaani wewe unajizima data au sio mwanangu? Sasa sikiza nikwambie. Kama wewe unajikuta
mamango muvutia kwake, lakini mwisho wa yote ukweli hujitokeza na maisha.
Punguza hasira mume wangu. Kumbuka mimi yule nimezaa naye. Ni muhimu kuongea naye kujua hali ya mtoto wake. Sio kama hivyo unavyofikiria. Mimi hakuna chochote kinachoendelea na yule bwana. Zaidi ya mawasiliano ya mtoto tu.
Hapana, sikia kitu kimoja. Mimi nina akili timamu. Sio kwamba sioni mambo unayoyafanya hapa. Naona kila kitu. Jana ulikuwa unazungumza naye kwenye simu muda mrefu tu. Nilipofika mimi tu ukakata ile simu. Ina maana kama mngekuwa mnazungumzia kuhusu mtoto basi usingeniona mimi kukata simu. Mngekuwa mnazungumzia mambo yenu wewe binafsi, sio ya mtoto. Na kama ni kuhusu mtoto, kwani leo ukataka kupokea simu yake? Kwa nini usipokee simu yake leo?
Najua yote hayo mume wangu, lakini haina haja ya kukasirika namna hiyo. Mimi yule ni mzazi mwenzangu tu, hakuna chochote kinachoendelea zaidi ya kuongea mawasiliano ya mtoto. Sio kama unavyofikiria kipenzi. Punguza hasira. Yule nimezaa naye tu, ni mzazi mwenzangu, hakuna kingine baba.
Ndio maana wanaume wengi hawataki kuoa single mothers. Na hiyo yote ni kwa sababu ya wanawake wenye tabia kama za kwako.
Sauti za Uswazi
Yaani mke wangu katika siku wewe unipigia maharage. Ah, bwana amenipigia maharage mazuri. Yaani ndio maana mimi nakupendaga sana. Yaani najivunia. Ila kwa kweli, yaani umenifurahisha.
Mbona naongea nawe mke wangu umenyamaza vipi?
Mke wangu sinaongea na wewe, mbona uongei? Eh, jamani.
Sinaongea nawe mke wangu.
lakini wote tunaishi
Wewe umekuwa bubu sasa hivi.
Sisi tumefundwa kuongea wakati wa kula mwiko.
Sasa kama unasema wewe kwenu nyinyi mmefundwa, mbona umeongea?
Nimeongea kwa sababu nimetaka nikujibu.
Haya. Ah, Naila wapi? Naila wapi? Sasa nini jamani? Nini? Ah, jamani, ka! Mbona hivyo?
Sasa mwanaume, mbona huoni aibu wewe? Yaani hadi kula wewe unakaa unang'ang'ania kula. Ha, mume wangu.
Salamu salamu, kumjulia hali mtoto, ni kipi kingine kinafuata hapo? Kukumbushia zamani au kupasha vipolo?
Yule ni mzazi mwenzangu na ninapaswa kumheshimu kwa sababu yeye ndo alionifanya niitwe mama kwa mara ya kwanza. Pamoja na hayo yote, hakuna mengine tunayoyazungumza zaidi ya yeye kutaka kujua hali ya mtoto wake.
Mazoea kwa watu ambao wameshazaa hawezi kuleta matokeo mazuri. Matokeo yake nimekumisi, tupashe vipolo, tukumbushia zamani.
Hivi unajua ni msaada gani anayetupatia?
Ukweli
Wenzako mvua zikinyesha wanaenda kupanda shamba. Wewe kazi ya kukaa tu kugombania ugali.
Sio kazi kwako kugombania ugali. Mwili wote huo bado unang'ang'ania ugali jamani kweli?
Haya mwili wangu unakuhusu nini wewe? Mwili wangu unakuhusu nini? Haya mwili nakula unahusiana nini? Kwenda huko.
Kwenye kula gubu mara hivi gubu, yani nikupende vipi jamani mke wangu nikupende vipi?
Haya,
Kwa nini? Yaani katika mtu aliyokota mwanamke mimi ndo nimekosa duniani. Eh, Mungu wewe jamani, nisaidie mimi jamani, tafuta mwanamke mwingine tu bana. Ah!
Dume unagubu wewe.
Hata wewe gubu una.
Sije kuona. Wa wapi wewe?
Wa huko huko kwenu. Wa huko huko kwenu.
Sauti za Uswazi kwenye kila kona, hadithi zinaendelea, maisha yanaendelea. Sauti za Uswazi
Unajua nini mke wangu?
ni sauti za watu.
Yaani wewe una vitibu wewe. Sasa kama sio mke wangu
Hapo unajua tutakuwa na akili kama za kwako.
Sasa mimi mwizi unavuta picha sasa hapa ndo katoto ketu aka kamekuwa. Bwana umenipo kwenye kiwanja hapa inasibulika pale. Mwanangu umekuwa. Nakwambia acha.
Hivi unajua nini? Yeye ni mtoto ana akili kama za kwako.
Inaki zifanane. Kwanza sisi wenyewe tumefanana.
Yaani wewe una akili hata nzuri. Hata siku moja sija kuona unaongea yani poeti. Haya unajua nini? Yaani hujawahi kuwa na akili nzuri hata siku moja.
Subutu.
Kweli? Kweli?
Ila yeye inachekesha.
Na ndio maana nikwambia mtoto wako yani ana akili kama za kwako.
Angekuwa na za kwako angekuwa chizi. Ila kwa sababu zangu.
Wewe chizi.
Ah.
Au sio?
Nakuta.
Mimi chizi.
Yaani kuna muda mwingine mtu unafurahi, yaani mpaka majirani huko nje unasikia wanacheka.
Lione, yaani wewe unavyocheka sasa vipi? Unachekaje hivyo mwanaume?
Kama umenichoka naomba unipe taraka yangu.
Na mimi sikupi talaka yako.
Na utanipa tu mwaka huu.
Tutaoneshana humu ndani.
Utatoka wewe, mimi siwezi kuchoka.
Na tutaenda hivyo hivyo unavyotaka wewe. Kumbe talaka hapa hakuna kugeana talaka, hapa ni macho macho.
Lazima nitatoka.
Yaani wewe ingiza mguu, mimi naingiza mguu. Ingiza mkono, mimi naingiza mkono.
Eti Rashima mwanangu. Kwanza yule baba yako yule hata siku moja kai kununulia chips kama kununulia nini?
Ah, nishakwambia acha kumwambia mtoto maneno kama hayo. Haya hapo sasa hapo bana hapo utanibadilisha kabisa.
Sawa, tuachane na wewe. Unaweza kwenda nyumbani basi.
Nyumbani wapi?
Kwangu.
Wewe hapo mambo kama hayo nenda nyumbani.
Nitakupa shilingi 10,000 leo.
Wewe koma, na nikakwambia nataka 10,000 yako. Mimi sitaki 10,000 baba.
10,000 nayo neno.
Asema wewe mwanangu.
Na ndio maana nilikwambia, yani mtoto yani amekurisi wewe tu.
No. Ndio maana mimi nasema ingelikuwa halisi kwako ungekuwa wewe na haki halisi za kwangu kwa sababu anazijua vizuri. Fanya mpango. Leo njoo.
Halo, mama.
Swali, uko poa?
Poa, za kwako.
Swali, naona mko wote hapo sio? Majuma, kumbe bado upo. Toka siku ile nikajua tutakutana tena.
Ah, mi bado nipo tu.
Sawa. Likizo naye nakaribia kuisha, nikatimize ndoto zangu za kuwa profesa sasa. Au unasemaje hapo?
Eti profesa.
Anauweza basi.
Hey. Sawa. Mimi mwenyewe nataka nikatimize ndoto zangu za kuwa mwalimu.
Hata mimi jamani, waziri mkuu. Niacheni tu.
Hadi wewe? Hiyo nzuri.
Alafu unajua unacheka vibaya. Yaani mwanaume gani unacheka hivyo kama mwehu?
Alafu ipo hivi. Mimi tabia ya kumsifia jamaa yule alafu kaniacha mimi sipendi.
Ya yule yao usisubutu kumuongelea yule.
Subutu. Sasa yeye yule pale na mimi tuna tofauti gani? Kwanza sasa mimi nimemzidi natoa pesa nyingi.
Sikiliza nikwambie.
Sasa yule ana ndevu kama mimi hivyo tu. Sasa kwa nini umsifie yule afu niache mimi? Mimi ndo natoa pesa.
La, tushie huko, yaani umeanza mambo yako ya ovyo.
Bwana.
Na kitu kimoja, tokea ile siku yani nilipotoka kwenye ile mitilitimbwi kwa Ozai kule da, nimeona nitulie hapa kijijini nisije nikajichanganya kao mengi, nikarudi shuleni nikaa darasani sielewi. Asa.
Utakufa wewe. Sema huyu bado sijamsimulia.
Jamani, niambieni kuhusu nini hiyo?
Baadaye nawe.
Au ushamwambia kwamba hujamwambia?
Huyu bado huyu.
Kila moyo, sauti za Uswazi kwenye kila kona, hadithi zinaendelea, maisha yanaendelea.
Zai, mambo. We Zai.
Sauti za Uswazi ni sauti za watu, sauti za Uswazi ndio sauti za maisha, mapenzi na matumaini.
Jamani nini? Jamani watu wana makusudi. Jamani watu wana makusudi hao. Kumbe ni wewe. Jamani Zege.
Kila siku ni safari, kila hatua ni somo.
Kumbe haunipendi Mbembe. Alafu umesahau kama nina mtoto hapa kumbe. Yaani nikidhani umeniona nina mtoto lakini unaamua kuvuta kweli na mtoto yuko hapa. Si mambo ya kuniaibisha haya.
Nimekufuma, upo na yule Miziro, shida nini? Au shibi? Au sikuridhishi? Au sio unanichukulia kawaida eh?
Mnacha nikuulize. Tulivyoenda kule kwa Miziro, ukasikia tumecheka mle ndani, ukaanza kusema eti nimecheka, nimekuwa nafanya nini mle ndani kwa Miziro? Sasa leo tumeamua kukaa hapo live, unaniona tena mbaya. Sasa mimi nifanyeje? Na pale nilikuwa nakaa kwa nini? Kwa sababu ya haki za mtoto wangu. Kwani mtoto wangu asicheki na baba yake na mama yake jamani?
Shida yako nashindwa kunijazia maneno, au unanichukulia poa, au sio? Unanichukuliaje? Kila siku mimi nalia kuhusu mapenzi, nalia kuhusu mapenzi, kumbe wewe ndo unanichiti muda wote.
Yaani unavyoniambia eti mimi ni mke wa Miziro na wakati mimi najua mimi ni mke wako, hapo ndio unavyozidi kunichanganya. Mimi Mbembe ni mke wako. Miziro wapi na wapi? Alafu mimi nakaa kule na kusifia eti nina mwanaume kabisa, kumbe mwanaume mwenyewe ndio huyu.
Nataka uniambie kitu kimoja tu, wewe umetoka sasa hivi kwa
Kwenye kila moyo, sauti za Uswazi. Kwenye kila kona, hadithi zinaendelea, maisha yanaendelea. Sauti za Uswazi ni sauti za watu, sauti za Uswazi ndio sauti za maisha,
We binti, naomba iwe mwanzo na mwisho kumfuatilia mume wangu.
mapenzi na
Yule ni mume wangu. Naona hiyo miguu yako haitoki kutembea kumfuatilia. Yaani kila akoenda upo, umemganda kama ruba. Una shida gani? Yaani una shida gani na mume wangu? Eh? Kama kuzaa mlizaa huko nyuma. Ulikuwa naye ukashindwa kumtumia. Watu tumempata tunamtumia, unaanza kumtamani ili iweje? Wewe ni mwanamke, jishikilie. Tafuta mume wako. Si unanielewa? Tena ukome, iwe mwanzo na mwisho. Yaani nisije kukusikia tena au nisije nikakuona tena. Yaani ole yako nje nikukute na mume wangu, nitakufanya kitu kibaya.
Umemaliza?
Kipindi naanza nilikwambia. Kipindi naanza nilikwambia. Eh?
Dada, jishikilie. Tena usinijie kwa fujo kama hivyo, sijui unaelewa? Kama ni mume wako, mimi ni mzazi mwenzangu. Nimezaa naye masaa 24 naonana naye na naongea naye. Mimi nimezaa naye. Sasa wewe kinachokuuma nini? Au umeshawahi kunifumania?
Ukweli hujitokeza na maisha huendelea kwa kila